Mama la mama, Mama 24, mashine yenyewe leo imekaa kimya, Injini imepoa.
Niambie. Ndo mimi. Sijakaa kimya. Injini haijapoa. Ni michezo migumu tu tunaopambana nayo.
Ndio.
Tumetoka na Yanga, tukaja na Simba, na Azam ni timu kubwa, bado tunaenda na TRA.
Ndio.
Ni michezo migumu tuliopangiwa.
Kwa ratiba imewabana sana.
Ratiba imetubana sana kutokana na michezo yote tuliopangiwa imefatana, alafu ni michezo migumu.
Lakini si mmesema mna timu bora, timu bora hailalamiki kukutana na timu kubwa wenye wachezaji bora wenzio.
Timu bora tunayo kweli. Kulalamika kuko. Hamna timu bora isiyolalamika. Si Yanga si Simba ni timu bora, lakini zinalalamika pia. Sio Singida tu.
Sio Singida. Kwa hiyo kilichotokea leo?
Kilichotokea leo nimekikubali. Marefa wako fair, magoli ya uhalali.
Wako fair.
Leo wamechezesha marefa vizuri.
Ile penalty vipi ile?
Pale penalty hakukuwa na penalty kwa sababu mchezaji Alijiangusha.
Pascal Msindo alichezewa rafu.
Dhahiri ikaonekana hadi kwa watazamaji tulikuwa tunaangalia. Na refa mwenyewe aliamua maamuzi sahihi. Sio penalty.
Kwa hiyo Azam wasilalamike.
Waliofunga Azam wamefunga ya uhalali. Sio ya kusingizia, sio ya chochote. Goli la Singida la uhalali. Yaani leo mpira umeenda vizuri. Kipindi cha kwanza tumewashika Azam FC, tukakufanya makosa. Kipindi cha pili wamepambana, ndio hivyo wamepata matokeo na sisi tumekosa matokeo. Na katika michezo kuna mavitu vitatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa.
Na kufungwa.
Kufungwa.
Kwa hiyo kama ni max ama asilimia unampa ngapi leo refa kwa aina mchezo ambao amechezesha hapa?
Mimi leo refa namuona yuko fresh.
Unampa asilimia ngapi?
Mimi Zawadi Nyembea. Sijui kwa wengine.
Kwenye 100 unampa ngapi?
Naweza nikampa hata 90.
90.
Zaidi, yani amefunika.
10 kwa nini umeziacha?
10 nimeziacha, kuna vitu 10 nimeziacha, kuna vitu vidogodogo kote.
Au kwa sababu ile penalty.
Kuna mchezaji wetu pale alifanyiwa faulu. Akaiangalia. Akaja akafanyiwa Azam faulu. Akaiangalia, nikaona ka balance.
Amebalance.
Akaacha hii, akaacha na hii.
Ni michezo mitatu mikubwa kwenye timu kubwa, mkiwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnashindwa kupata matokeo. Unadhani shida ni nini hasa Mama 24?
Mimi kwa kweli shida, tatizo ni wachezaji tu wajipange, wawe serious, wajue wanatafuta nafasi ya ngapi. Kwa sababu Singida tunaipambania sana nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 ndio malengo yenu.
Malengo yetu makubwa sana. Tunaipambania nafasi ya 4. Hii michezo mingine iliyobakia, maana mechi ijayo tarehe 5 tunakutana na TRA. TRA naye ni mchezo utakuwa mgumu. Tulitakiwa huu mchezo huu tupate hata point 3. Imetokea ndivyo sivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, TRA lazima kule tukachukue point 3.
Sasa Mama 24, kwa nini umeizungumzia nafasi ya 4 sio ya 3, ya pili, ya kwanza?
Ligi ni ngumu mama. Hii ligi ni ngumu. Ukikutana na Simba, ukikutana na Yanga, ukikutana na Azam, yani piga ua, roho itolewe, mtu hawezi kukubali kuacha point 3. Ndio maana nakwambia ligi ni ngumu. Hamna ligi lelelele.
Ridhika na nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 tunaweza tukarizika nayo kutokana na nini? Ligi ni ngumu.
Okay. Nimeona ulikuwa unamwambia Zaka pale kama wamewafunga basi wakawafunge na Simba.
Ndio.
Lakini Timu kubwa.
Azam si timu kubwa.
Lakini nyinyi mlishindwa kumfunga Simba.
Simba hatujashindwa kumfunga.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa marefa. Bahasha zilitembea.
Kwa hiyo tuseme nyewe mnaonewa.
Sisi katika kuonewa kwetu mara nyingi tunaonewa na Simba Sport Club.
Sio Azam.
Azam hawajatuonea. Kwao tumesare na tulitoka wote kwenye shirikisho. Tulikuwa wote tulikuwa tumechoka. Wao wamechoka, sisi tumechoka. Tukasare.